Nilikuwa mlevi, nilikuwa navuta sigara, nilikuwa na kunywa pombe yani ya kujisahau, kutembea hadi utupu. Lakini namshukuru Mungu kwa kunifikisha hadi kwa siku ya leo jinsi nilivyo leo. Ni neema ya Mungu tu. Mpaka leo nina watoto wangu niko nao hapa. Ndio maana nilitaka nizungumze na wanawake wenzangu ambao wametelekezwa, wamelea watoto peke yao, na wanawake ambao wameshatia mili yao ndo biashara. Nilikuwa na ushauri ambao nilikuwa nataka niwape.
Mama, shikamoo.
Marhaba.
Mnaendeleaje na hali hapa nyumbani?
Asi, tunamshukuru Mungu tuko sawa kabisa, ni wazima wote.
Naona watoto wanafurahia furahia wadogo zangu hawa hapa. Ushawapikia chakula cha asubuhi nini?
Naona wameshakula miteo na karanga kama kawaida ya maisha ya mama yao. Maisha ni magumu sana.
Tulitamani kujua mama, mpaka kufikia sasa hivi hapa ambako upo ndo nyumbani unakoishi, aidha tumekuja kutembea hapa?
Hapa ndo nyumbani kwangu ambapo ninapoishi.
Kwa sasa mama, una watoto wangapi?
Kwa sasa niko mama wa watoto 6, wa kiume 4 na wa kike 2.
Wanasoma?
Ndio wanasoma.
Tulitamani kujua story kidogo ya maisha yako mpaka kufikia sasa hivi. Basi tukaona kwamba kwa siku ya leo sio mbaya BG Online TV tukija kutembelea tuweze kujua changamoto ambazo umezipitia kwenye maisha na mpaka kufikia sasa hivi ni changamoto gani ambazo unazokutana nazo.
Kwa kweli mimi acha niwashukuru kwanza. Na namshukuru Mungu kwa kunifikisha hadi leo jinsi nilivyo, ni mapenzi ya Mungu. Kweli mimi nimeshapitia mengi, niliona changamoto nyingi ndani ya maisha yangu. Nilifika hapa kambini nilikuwa na watoto 3, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Hadi leo hivi nakuwa na watoto 7. Nimezaa watoto 4 hapa kambini. Watoto 3 samahani, yani na 6. Watatu nilikuja nao Kongo na sasa hivi nimeongeza wengine watoto wa kiume 3. Na hao watoto 3 kweli nimepitia changamoto nyingi sana. Mpaka sasa hivi mnavyoniona leo nimetelekezwa, sina msaada wote ule kabisa. Nawalea peke yangu, sina ndugu, sina mama, sina baba, sina mjomba, naishi peke yangu na watoto wangu. Nilikuwa nikifikiria kukaa na wanaume ndo msaada tosha. Nilikuwa nikiweka mwili wangu ndo biashara, nikuze watoto wangu, kumbe ilikuwa kuponda muda wangu bure. Lakini wakati nilipomwamini Yesu Kristo na nikaona maisha yangu yakabadilika, nikaamua kuachana na uzinzi, nikaachana na ulevi. Nilikuwa mlevi, nilikuwa navuta sigara, nilikuwa na kunywa pombe yani ya kujisahau, kutembea hadi utupu. Lakini namshukuru Mungu kwa kunifikisha hadi kwa siku ya leo jinsi nilivyo leo. Ni neema ya Mungu tu. Mpaka leo nina watoto wangu niko nao hapa. Ndio maana nilitaka nizungumze na wanawake wenzangu ambao wametelekezwa, wamelea watoto peke yao, na wanawake ambao wameshatia mili yao ndo biashara. Nilikuwa na ushauri ambao nilikuwa nataka niwape.
Safi sana. Kabla hatujadondoka kwenye ushauri, kwanza nina maswali machache ambayo nitamani kuuliza kutoka kwako. Kwanza nitamani kujua Kongo umetoka mwaka gani?
Kongo nilitoka mwaka 2015 ndo nilifika hapa, ilikuwa mwezi wa 9 ndo nilifika hapa kutoka Kongo.
Prosesi yako ya kutoka Kongo mpaka kufika hapa ni changamoto ipi uliyokufanya kutoka Kongo na kuja hapa Tanzania?
Yaani changamoto iliyonikuta Kongo kulingana na mume wangu ambaye alikuwa mume wangu wa watoto wangu 3. Nimeolewa vizuri, nikakaa vizuri, lakini wakati sasa tulikuwa tunaishi Kongo, mume wangu akauawa ghafla. Alipochinjwa mume wangu, yaani nilipata mateso makubwa, nikapata majanga. Nikakuwa na rafiki yangu mmoja ndo aliyosababisha hadi nifike hapa. Akaniambia siwezi nikakuacha kwa mazingira, umeshakuwa mjane na bado uko mtoto mdogo. Kwa hiyo mimi naenda Tanzania, kuna familia yangu. Twende unaweza ukapate msaada huko Tanzania. Ndio nikatoka Kongo nikaja hapa Tanzania, nikamshukuru Mungu akanipokea. Mpaka sasa nipo kambini, naitwa mkimbizi.
Na ni mwite baba mdogo.
Ila tuseme hayati baba mdogo wangu ambaye ni mume wako ambao umesema kwamba amechinjwa kwa Kongo, alikuwa anajishughulisha na kazi gani?
Yeye alikuwa mwalimu, alikuwa akienda akifundisha huko vijijini kumapori mbali sana. Hasa huko kwa alikuwa akienda anafundisha, ndio alikutana na hiyo balaa hadi akapoteza maisha.
Na Kongo ulikuwa unakaa sehemu gani?
Mimi nilikuwa mtu nilitokea Kalemi. Na ikukuwa sasa niko Kalemi ya Centre Ville, hapana. Nilikuwa tuko kumapori huko mbali sana na vile ndiko tulikuwa naishi.
Na Kongo ulipofiwa na mume wako alikuwa acha na watoto wangapi? Na mpaka kuja Tanzania pia kama ulivyosema hapo nyuma, ulikuja na watoto wangapi hapa Tanzania baada ya kufiwa na mume wako?
Mimi nilikuja hapa Tanzania, mume wangu aliniachia watoto watatu. Hadi sasa watoto ninao, mmoja wa kiume na wawili wanawake, ndio watoto wa huyo mume wangu wa kwanza.
Baada ya kufika hapa Tanzania ni msaada gani wa kwanza ambao umeupewa?
Msaada wa kwanza niliupata hapa Tanzania, nilipokelewa vizuri, wakanihifadhi, wakanipa chakula, wakanipa blanketi, mkeka, nikawa kama wakimbizi wengine, nilikuwa niko pokea chakula, nikajikuta niko vizuri kuliko vile nilikuwa Kongo.
Unaweza kutupa tofauti kidogo wa uko vijijini vya hivyo vijiji vya Kongo ambavyo ulikuwa unaishi na haya mazingira ya hapa Nyarugusu Camp ambapo sasa hivi ndio unakokaa?
Ndio, utofauti ambao uko kati ya Kongo, huko vijijini nilikuwa kwanza kupata chumvi ilikuwa shida. Kupata chumvi ilikuwa shida, tulikuwa tunakula chakula ambayo ya maji tu hamna chumvi, tulikuwa tunakunywa maji machafu, yani tulikuwa na umbali sana kwa kupata maji mazuri. Tulikuwa tukikula ugali wetu, wanaparua miogo. Ule uchafu wa miogo ndo ugali tulikuwa tunasonga sisi. Kwa hiyo wakati nilifika hapa Tanzania, angalau nikaona napokea unga. Nikajikuta kama na mimi nakuwa vizuri. Sababu nilikuwa siogoti ogoti tena ule umanani, bumachakula wa uchafu uchafu, maji machafu, nafika hapa nakunywa maji mazuri, ni masafi, natumia chakula safi, yani nimejisikia niko vizuri kabisa.
Hapa kambi ya Nyarugusu Camp hununui unga, hununui mboga, hulipii maji pia ya kunywa hizo ya kutumia?
Maji hapa kwanza silipii, napata kwa bure, chakula napata kwa bure. Ijapokuwa nitaemea chakula, nitafute dagaa, majani, lakini mboga njegere napata store, inanisaidia kwa hizo siku ambazo napokea.
Hapa Tanzania ambapo pia ni Nyarugusu Camp umefika mwaka gani?
Nimefika mwaka 2015.
2000 na
2015.
Baada ya kufika hapa kama nilivyokusikia mwanzoni hapo, ulipofika hapa kidogo maisha yamebadilika. Kipi kilichokusukuma ukawa unaanza kunywa pombe, sigara, kulewa vibaya mno hadi kufikia hatua pia kutembea nusu utupu uchi? Tatizo ni ipi iliyokusababisha mpaka ukajikuta unajitupa kwenye mambo kama nayo?
Yaani tatizo kubwa iliyonisababisha ya kwanza, nilifikiri msaada pombe itanisaidia sana. Maana nilikuwa nafikiri wanaimba ukinywa pombe sijui itavuruga mawazo. Na nilikuwa bado najihisi kuchanganyikiwa kufatana na kifo cha mume wangu. Nikaona labda nikinywa pombe nitakuwa vizuri, labda nikivuta hizo sigara zitanisaidia, lakini sikuona msaada wote ule. Niliona aibu tu ndio ilikuja mbele yangu.
Vipi jamii ambayo ilikuwa inakuzunguka kwa enzi hizo, tuseme za nyuma kabisa huko ambako ulikuwa bado hujamjua Mungu kwamba ndo msaada tosha kwako, kipindi hicho ambacho bado ulikuwa unatumia pombe, sigara na vitu vingine tu vya kilevi, jamii iliyokuwa inakuzunguka ilikuwa inakuchukuliaje?
Yaani nilikuwa sina heshima kwa wanawake wenzangu, nilikuwa naonekana ovyo. Nilikuwa nikitukanwa, naachilia watoto, sijui wanakula nyumbani kwao, mimi nilikuwa sijui kuemea tena. Nilikuwa fani nikinywa pombe nafika nikulala, sitajua watoto watakula nini, sitajua watoto watakoga. Nikajikuta katikati ya wanajamii nilikuwa sina heshima yote ile. Nilikuwa nadharaulika kabisa.
Aisee, pole sana.
Asante.
Ni changamoto gani mpaka kufikia sasa hivi ambayo unaipitia baada ya wewe kubadilisha tabia ile ya mwanzoni ambayo ulikuwepo nayo na ukawa umemjua Mungu kwamba ndo Mwokozi na njia sahihi kwako? Vipi mtaani watu wanaamini kwamba ameokoka kweli, aidha ndio hivyo tena anatuzugazuga au vipi? Hamna changamoto yote ambayo unaoipitia kweli unapotoka ndani kwenda kanisani, unapotoka kanisani kurudi nyumbani, aidha unapofanya shughuli zako za kiusawa sawa za kibinadamu tofauti na zile za kizamani? Hamna changamoto yoyote, labda watu wanakunyoshea vidole hata mambo kama hayo? Vipi changamoto kama hizo ukutani nazo?
Ndiyo changamoto nakutana nazo na ni changamoto nyingi tu. Hata nikivaa sasa hivi walikuwa wakiona mivalio yangu na ya hapo zamani, wamoja wanaongea kweli ameokoka, wengine wanasema hamna kuokoka, mtu kama hana mme hawezi akaokoke. Wanaenda kufichama tu, wanaenda kujidanganya tu, hakuna mtu alishaokoka pale. Lakini nilifanya jitihada kubwa sana, nikaona kwa kutoa akili ya zamani mvichwa vya watu wajue kama mimi naokoka kweli. Nilikuwa nawafikia milangoni kwao, nawapatia maneno ya Mungu, nazungumza nao kuhusu neno la Mungu. Hata nikifika nawasaidia kwa kuimba waimbaji. Yaani hata mtu alikuwa akiniona ananiona sifai kabisa, huyu hamna, huyu hapana, huyu hamna kitu. Ni yule mama Mireille tunayemjua sisi, hamna kitu. Huyu bado mpagani. Walikuwa waamini kabisa. Hata nijitulize, nilibadilisha hata na mwenendo wa kutembea ili wajue kama huyu kweli ameokoka. Niwe mfano kama vile Petro alivyokuwa, wakamkamata Petro, wakamwambia wewe hata kutembea kwako kuna mfanana Yesu. Nilijitahidi kujibadili, lakini watu walikuwa wakubali. Sasa hivi sasa wengi wameshakubali na kujua kweli nimeokoka. Sababu kuokoka kwanza waone matendo, tabia na mwenendo. Walikuwa wanafikiri labda tunampa muda wa mwaka, miezi sijui mingapi, hatarudi tu. Lakini sasa hivi toka niliokoka ilikuwa mwaka wa 2019 hadi leo niko mwaka wa 2024. Sijawahi kunywa pombe, sijawahi kuvuta sigara, hata kiu sijawahi kabisa kukisikia. Najisikia niko vizuri kwa Yesu, kuna raha, kuna amani. Yaani silalagi njaa tena. Kama vile nilikuwa nikilala njaa nikitoka kwenye pombe, lakini sasa hivi Mungu ananitendea mambo makubwa na maajabu ya kushangaza.
Amina, amina, amina. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini pia nitamani kuuliza hili swali. Ni kitu gani hasa hasa kilichokufanya mpaka ukabadilika, ukatoka kwenye zile tabia, yani ukatoka kwenye ile tabia ambayo ulikuwepo nayo ya ulevi, ya mambo kibao ambayo sio ya kuhesabika tena? Lakini natamani kujua ni kipi kilichokufanya mpaka ukabadilika. Ulikutana na nani? Yani ulikutana na mtu yupi ambaye alikubadilisha? Ama ulikutana na kitu gani ambacho kikakufanya mpaka ukamjua Mungu kwamba hapa natakiwa niokoke, hapa natakiwa nimjue Mungu na kuachana haya yote ninayoyafanya? Ni kitu gani hasa kilichokubadilisha?
Yaani mimi kweli niliona mabadiliko makubwa nilipokutana na mtumishi wa Mungu Emake Jackson. Nilikutana na mtumishi wa Mungu, alikuwa akinifunza maneno ya Mungu. Kwanza mwanzoni nilikuwa nikimpinga sababu nilikuwa nasema sitaweza kuishi peke yangu na sitaweza kulala bado sijakutana na mwanaume. Maana maisha yangu yote nilikuwa nayaweka nikikuwa na mwanaume lazima maisha yangu yatabadilika. Lakini niliona yote hayafai wala hayana thamani yote juu ya maisha yangu. Nilipokutana mtumishi wa Mungu, kweli niliona mkono wa Mungu, na mpaka sasa naendelea kuishi kwa huyo mtumishi na naendelea kunifunza maneno ya Mungu hadi sasa niko sawa. Yaani naona kwa Yesu kuna raha, kuna amani. Sijui niseme nini kwa matendo makubwa ambayo Mungu amenitendea kupitia huyo mtumishi wake Emake Jackson.
Emake Jackson ni mchungaji wa kanisa gani na anapatikana maeneo gani kwa hapa kwetu kambini Nyarugusu?
Emake Jackson ni mchungaji wa kanisa la CAG Calvary, anapatikana eneo ya Ben Plus.
BM Place. BM Place ni maeneo gani kwa hapa kambini Nyarugusu?
Yaani hiyo kanisa iko ndani ya zone ya kwanza pembeni ya stendi bar, pale ambapo kulikuwa stendi bar zamani. Ukifika stendi unauliza kwa Emake, watakuonesha ndo hapo na ndo anaishi hapo hapo.
Safi sana. Umesema kwa sasa hivi una watoto wangapi mpaka kufikia sasa hivi? Kama sijasahau, umesema kwamba Kongo umetoka na watoto watatu, si ndio?
Ndio,
Na kwa sasa hivi hapa Tanzania una watoto wangapi? Ukiachilia watatu ambao umetoka nao Kongo, kwa hapa Tanzania sasa hivi una watoto wangapi?
nina watoto watatu.
Jumla
6.
6.
Ndio.
Hujawahi kupatwa na changamoto yoyote aidha matatizo yoyote labda ya kumpoteza mtoto?
Bado kabisa hapo Mungu toka niokoke na nimjue huyu Mungu wa mbinguni, sijawahi kupoteza mtoto, wote ninao kabisa.
Na hapo awali,
Hapo awali kabisa kwa haya maisha nilikuwa nayo ningepoteza mtoto, sababu maisha ya dhambi ni maisha mabaya sana. Nilipookoka hadi sasa sijapoteza uhai wa mtoto na sijawahi kuingia na mtoto hata hospitalini kulazwa naye. Sijawahi kabisa. Lakini hapo nyuma nilikuwa nikilazwa nao, watoto wanaumwa, mimi naumwa, lakini toka nilimjua huyu Yesu niko vizuri, sina shida.
sehemu ya kwanza ambapo mlikutana na mchungaji Emak na kukubadilisha ilikuwa ni maeneo gani na ni sehemu gani, yani kiufupi?
Yaani sehemu ya kwanza nilipokutana na mtumishi wa Mungu ilikuwa maeneo ya kijiji cha B1. Nilikuwa maeneo ya kwangu, alikuwa akipita tu njiani. Sijui Mungu akamuongelesha, akamnongoneza. Nikaona tu wachungaji wanaingia nyumbani kwangu. Nikawakaribisha, alinikuta kwanza niko mlevi sana. Nikawakaribisha, nilikuwa na marafiki zangu, mmoja anaitiwa Flora, mwingine anaitiwa Nonolo Mboto Moto wa Yamba. Sijui mnasikia hayo majina tu yanaonesha kweli tulikuwa ni vichwa vigumu sana tena vibovu. Lakini mtumishi wa Mungu alipofika akaanza kutufundisha maneno ya Mungu. Mimi mwenyewe tu ndo nilikubali, lakini wenzangu walikataa. Hadi sasa hawajawahi kumpokea Yesu Kristo. Wapo manyumbani tu. Nilishajaribu namna yote, waliniambia hawawezi.
Na samahani kidogo nisikate kauli, na wakikuona ukiwa umependeza na Yesu, ukiwa unapendeza sasa hivi kwa maisha mazuri ya kumwamini Mungu kwamba ndo njia sahihi, wao kama wao wanajisikiaje pia ukiwa kama miongoni mwa marafiki zao ambao pia ulikuwa unashirikiana nao kwa njia kama hizo ambazo sio sahihi?
Yaani marafiki zangu wakinionaga wanakuwa wanafurahi sana. Hata huyo mmoja Flora anaishi Madando kwenye aliolewa. Lakini akija hapa ananiambia, Neema, naona uko na maisha mazuri, watoto wako wako vizuri. Ningependa na mimi uniunge sasa niamue niokoke. Maana huko ambapo nilienda naolewa nikafata maisha mazuri, nilienda kusilimu, hapo nyuma alikuwa Mkristo. Akasilimu, sasa hivi anakuwa Muislamu. Lakini sasa hivi naongeaga naye kwenye simu, ananiambia akija tu lazima na yeye aingie hapo kwa Emake, ajue kuna nini. Wananiambia sijui nimelishwa nini. Kweli hawaelewi kama hadi sasa niko hivi ni kwa nini. Lakini waambia hakuna kitu, ni Yesu Kristo tu ameniogota, ameniita na nikakubali kumpokea.
Akitokea mtu hapa amekuja na 500,000 mkononi na bia moja tu ambayo inanunuliwa kwa shilingi ya 1500, akakwambia kwamba nahitaji unywe angalau kidogo tu, kuna hii hapa 500,000 itakuwepo ni ya kwako kabisa, unaweza ukakubali, haiza unaweza ukakataa.
Yaani hiyo 500,000 kwa Yesu sio kitu. Nikitaka hata milioni kwa Yesu nitaipata. Siwezi nikaibishe jina la Yesu Kristo au kurudi nyuma kwenye matope sababu ya 500,000. Hiyo kwangu haiwezekani kabisa. Siwezi nikafanye hivyo, hata alete milioni, na siwezi tena kurudisha pombe ndani ya kinywa changu.
Hebu tupe kidogo story fupi, yani tunaomba story fupi tu, fupi tu, baada ya kutoka Kongo na kufika hapa, ni maisha yapi ambayo ulianza kuyapitia mpaka kufikia sasa hivi?
Yaani maisha ambayo nilikuwa nayapitia, ambayo nilikuwa naona kama bila ile maisha sitoweza kuishi, ilikuwa maisha ya uzinzi. Nilikuwa najua kwenye uzinzi ndo kuko raha, ndo kuko kila kitu. Sababu nilikuwa sijajua kweli ya Yesu Kristo. Lakini nilipogundua niliamua kuyaacha. Nilikuwa naona kwenye uzinzi sijazini, bado watoto hawajala, sijapata sabuni, sijapata mafuta, sijapata chochote kile ambacho nakihitaji. Nilikuwa nafikiri labda nikikaa kwenye uzinzi ndo maisha mazuri. Kumbe nilikuwa ni maisha ya kujidharaulisha. Lakini toka nimpokee Yesu Kristo, mimi na uzinzi kabisa, bye bye.
Safi sana.
Hapa kwa sasa hivi ambako tupo ni nyumbani kwako, si ndio?
Ndio.
Hapa unaishi na baba watoto, aidha unaishi peke yako? Maana nimewaona hapa watoto wamependezeana kweli.
Mimi naishi peke yangu kwa sababu mume ambaye nilizaa naye ameshaondoka akaenda Marekani. Nikabaki peke yangu na watoto wangu, nikatelekezwa. Ndio hivi naishaga na kwa naishi na watoto wangu hapa. Nabakilia tu nikikuwa na shida yote ile tatizo naita ndugu zangu ni wa kanisa, lakini huyo mume wangu ambaye alinizalisha hadi sasa yuko Marekani.
Vipi, hamna mawasiliano naye?
Mawasiliano yapo, waga tunaongea sababu kuna watoto.
Lakini pia kuna kidogo cha msaada ambacho anakitoa kwa watoto wake.
Yaani yeye msaada naweza nikaseme ndio, lakini kuna mahitilafu. Kuna mahitilafu makubwa sana. Kuna mara ukimwambia watoto wana njaa, akituma nyingi ni 20,000, 30,000. Hivyo anakuambia nakusaidia sana. Yaani akituma hiyo 50,000 ni miezi kabisa, hakutumii zingine hela.
Naomba uzungumze naye kupitia vyombo vyetu vya habari vya BG Online TV, na tumaini kwamba hii channel yetu ina uwezo pia ikamfikia ambapo yeye yupo na akaangalia, lakini pia ningetamani ujaribu kuzungumza naye kwa machache tu, kwa dakika moja tu, kumwambia jambo fulani ili pia aweze kujirudi, kama kuna changamoto yoyote ambayo labda mtakuwa mmekwaruzana, ili muweze kusameheana na aweze pia kuwasaidia watoto, kwa sababu nilipofika hapa watoto wamenipokea, watoto wanaonekana kabisa ni wakarimu, afu wote kabisa ni wazuri. Why sasa eti baba mdogo wangu, aiza shemeji yangu, why ushindwe kuwasapoti watoto wafikie malengo yao pia ya kesho? Yani waweze kusoma, yani wapate pia malezi, japokuwa kwamba kwa sasa hivi yupo Marekani, lakini kuna watu ambao wanatoka Marekani wanakuja kutembelea familia zao hapa. Kwa hiyo ningetamani ujaribu kuzungumza na mzazi mwenza kwa dakika chache tu, kama sekunde moja tu.
Mimi sina haraka naye sababu najua kwa Yesu nina amani, nina raha. Na siwezi nikamweke kelele wala fujo kwa sababu najua ipo siku tunaendelea kuomba na ipo siku Mungu atatenda na ipo siku atajikuta, sababu kweli mimi nina watoto wake na ni watoto wa kiume. Najua ipo siku Mungu atatenda, atafungua milango na kila kitu kitakuwa kiko vizuri na kila kitu kitakuwa salama. Kama ni pesa zake nina imani nitazikula. Nina imani hata majumba atawajengea. Lakini mimi bado navumilia kambini na siburuzani na mtu au simwambii mambo mabaya. Uwaga tunaongea kwenye simu kila siku, tunawasiliana, nampa shida zangu na ananiambia akiwa nayo ananipa. Kwa hiyo mimi nimeshaokoka na haraka haraka ina baraka. Sina haraka kwa ajili ya maisha. Navumilia, siku Mungu atamgusa kunifanyia mambo makubwa, nitashukuru.
Lakini pia kwenye vyumba vya maombi jina lake pia unalitaja kwa kulipitishia na maombi kwa kumwombea.
Yaani hicho ndo cha kwanza. Na namuombeaga na nampigia simu namwambia Bwana niko nakuombea Mungu upate kazi nzuri, Mungu akufanikishe, maana ukiwa vizuri uko na mimi nitakuwa vizuri. Na huyu Mungu wetu hajawahi kushindwa. Nina imani siku moja Mungu atatenda tu na mambo yatakuwa sawa.
Amina, amina. Kiukweli nimefarijika sana kupata machache haya kutoka kwako, lakini pia tukirudi kule kwenye pointi kule mwanzoni kwenye upande wa ushauri, ningetamani uweze kuwashauri wale ambao sasa hivi wanaamini kwamba miili yao ni duka tosha ya kuweza kuwafanya wao wakatajirika, au wanazungumzia na wakina mama ambao wanaishi ndani ya ujumba lakini hawatosheki na waume zao, na wale pia madada zetu ambao tupo nao manyumbani kwetu hawataki kufuata masuala ya shule. Wao wanaamini kwamba wanaume ndo njia sahihi, alafu pia vilevi pia ndo jambo muhimu kwao. Wewe kama wewe ambao ushawahi kupitia maisha kama na hayo na ukaona kwamba yaani ndani yake hamna faida na hamna msaada wowote ule, ushauri mmoja kwao.
Mimi nataka niwashauri wanawake wenzangu kupitia maisha tunayoyaishi. Wanawake wengi wanafikiri kama kwa wanaume ndo kila kitu. Wanafikiri kwamba kama akikuwa halali na mwanaume, hazini na mwanaume, hatafanikisha kitu. Ningewaomba kwa ushauri tu, wajishughulishe na kazi za mikono. Hapa kambini Nyarugusu kuna miradi mingi. Kuna miradi ya kushona, kuna miradi ya kufuma, ya kupika chakula, ya kuchoma mikate, kukaanga maandazi, kusuka nyele. Ningewaomba waache hiyo maisha ya uzinzi. Maana muzinzi hamna kitu, mukahaba hamna kitu. Utajikuta leo kweli mwanaume anakupenda, unamkaribisha, unasema huu ni baba kabisa, ana akili timamu, amejieneza, kumbe hujui lengo la huyo mbaba. Unamkaribisha usiku, analala kitandani, mnaongea vizuri kabisa, unamuona ni mwema kwako, na asubuhi anaamka anaenda. Akienda na namba yako ya simu anafuta. Unakuwa ukimpigia, niko busy kidogo nitakupigia. Hiyo yote wanawake wenzangu tunadharaulisha miili yetu. Ningewaombeni tu tujitahidi sana kwa ajili ya kufanya kazi za mikono. Tuendelee na kufanya kazi za mikono, tuendelee na kujishughulisha na kazi mbalimbali. Na kuna wanaume wengine akiona kweli hapo huyu mwanamke amejiheshimu, anataka aje leo, mko sawa hapo ndio, chukua hata 5,000 ujihifadhi na watoto. Kesho 10,000, unaona huyu ni mwema amenisaidia sana. Haswa akikukuta ni siku ya matatizo, hauna mboga wala nini ndani. Unajikuta huyu ni mwema kwangu. Hautojua mgonjwa ni nani, lakini kesho unaona anakuja ka usiku. Unakuwa karibu karibu huyu, anikose yake. Akiingia ndani tu mnamaliza kufanya tendo ya ndoa, anasepa anaenda anakuachia ugonjwa. Huku unabakia na maumivu makali kwa ajili ya shilingi 10,000, 5,000, 2,000. Kwa hiyo ningewashauri wanawake wenzangu tufanye kazi ya mikono na bila kumsahau Yesu Kristo. Tuokoke, tumjue Yesu. Maana kwa Yesu kuko mtaji, kwa Yesu kuna manguo, Yesu anaheshimisha mtu. Sisi au unaotuona, mimi naitwa kwa majina Neema Mtembezi. Nilikuwa mtu wa chini sana, sikuwa wa thamani. Nilikuwa nikionekana ovyo machoni pa wenzangu. Nilikuwa nikilewa hadi navua nguo natembea uchi. Lakini nilipompokea Yesu Kristo, najikuta niko vizuri, naheshimika. Huyu Yesu ameniheshimisha, ananingarisha, ananilisha, analea watoto wangu vizuri. Ningewashauri jamani wa mama wenzangu ambao wametelekezwa kama mimi, weko nakuza watoto peke yao, tuokoke, tumjue Yesu Kristo. Tumwamini Yesu Kristo kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amina, amina. Kama labda kunatokea mtu ambaye anatamani kuja kutembelea alafu haijui anwani ya hapa nyumbani, unaweza ukamuelekeza kupitia BG Online TV, kwa sababu tuliyozungumza hapa ni mengi, lakini pia kila mtu na moyo wake, huenda akaenda akamgusa akatamani kidogo hata akiangalau kuja kukusalimia hapa nyumbani.
Ndiyo, anaweza akanitafuta tu hapo, akimtafuta mtangazaji bora ambaye niko naye kwa siku ya leo, najua atanipata kiurahisi sana.
Safi sana. Lakini pia zaidi ya sana niseme kwamba hii ni chaneli yetu inaitwa BG Online TV. Natamani sana tena sana ukiwepo na changamoto yoyote ile, tupigie simu, namba yangu ni hiyo nilokuachia hapo, tuje kwa haraka tuweze kuzungumza 1 2 3. Lakini pia zaidi sana ni kwamba tunakushukuru pia kwa muda wako ambao umeweza kutenga na sisi kwa siku ya leo. Langu jina mimi naitwa Bright Justin, na ambaye pia ipo nyuma ya kamera ni Kim Sam.